Kilifi oye! Kilifi mambo? Muko ngangari? Muko ngangari kinoma. Baba, nilivyokuwa natoka nyumbani nilikuwa hivi hivi tu. Nimeamini vile vile gavana wa Kilifi atakuwa Gideon Maitha Mung'aro. Mimi nataka niwaambie hii jeshi. Nataka niwaambie hii jeshi. Sisi sana katika chama cha ODM. Wakati ODM iliundwa, tuliwekeza kwa hali na mali, kwa nguvu za kifua, za kichwa, za akili, tukawekeza wapi? Kwa chama cha ODM. Huwezi kujenga nyumba isimame, uitie paa, uweke tiles, uweke milango na madirisha, wakati unataka kufungua kuingia ndani uambiwe uhame. Inawezekana kweli? Inawezekana. Sasa mimi nataka kuwauliza nyinyi watu wa Pwani, don't we have ambitions? Si tuko nazo? Si ndivyo? Unajua Raila Odinga hakufika hapa tu kwa accident. Amewekeza kwa siasa, amewekeza kwa Wakenya, amejitolea afya yake, akili yake, mwili wake, mali yake, familia yake, mpaka akafika pale alipofika, sivyo? Na sisi tumewekeza katika siasa ya Raila Odinga. Sisi ni wawekezaji muhimu. Miaka yao yote Raila akihesabiwa, Pwani inahesabiwa, sivyo? Sasa mimi mwenyewe naona Raila hii ashakaribia, Ikulu ndio hii twaiona, unaniambia nihame niende wapi? Yaani Ikulu hii twaiona, hii hapa, step mbili tatu ndani. Wananiambia nihame, sihami. Kando ya kuwa sihami, alafu acha niwaambie, mimi nilivyoingia siasa wakati nilikuwa mbunge, ugavana ukaja, nikasema Mungu anijalie niwe gavana. Nikawa gavana. Sasa namaliza. Sasa hii mimi kiti naangalia chengine ni cha urais. Lakini sisi hivi njia yetu na barabara yetu na mwelekeo wetu wa jimbo la Pwani kutoa rais ambaye ni mimi, itawezekana tukimpatia Raila Odinga nafasi ya kusafisha njia. Itawezekana tukimpa Raila Odinga nafasi ya kuleta usawa katika taifa letu. Itawezekana tukimpa Raila Amolo Odinga nafasi ya kujenga umoja wa kitaifa katika nchi yetu. Itawezekana wakati tutampa Raila Odinga nafasi ya kusimamia haki, na haki ya mnyonge na haki ya sokuwa mnyonge iwe kitu kimoja, sivyo? Mimi najua baada ya leo mtajua huko mtaani kudadisiwa. Watu wataongea lugha mingi sana. Lakini mimi nataka niulize, na Mung'aro ameuliza, lakini with all due respect, shida yetu ya Pwani si uspika. Si uspika. Shida ni mashamba, ajira, uchumi, maji, mabarabara, elimu, afya na kadhalika, sivyo? Mimi sioni vile JB Muturi kama spika atakuja hapa atoe shamba. Ati spika atoe title deed. Inawezekana kweli? So sisi si watu wa chuki, lakini sisi ni watu wa kuangalia ukweli. Nataka niwaambie ukombozi wetu, musidadisiwe. Watakuja huko mtaani na lugha nyingine mingi sana. But you people are wise enough. Nyinyi ni werevu, ni wajanja, mutawaona, mutawasikiza, lakini msimamo ni ule ule. Tena mimi nakujua wewe rasta mkali sana wa kuramba. Tusisahau pale tulipotoka, tusitoe macho yetu pale tutakapokwenda. Tumeelewana? Tusisahau pale tulipotoka na tusitoe macho yetu pale ambao tutaka kwenda. Tumekubaliana? So mimi niseme hii ni jeshi ya Raila Amolo Odinga. Niseme namna hiyo? Hii ni jeshi ya Gideon Maitha Mung'aro na entire Kilifi team.
Tumeamua kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, kama ni mbaya, kama ni noma. Baba, karibu seme na watu wako.